Wakati huu mtazamaji wa Ayoma TV unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, kule Instagram, Facebook na Twitter, kote huko tunapatikana kama Ayoma TV. Leo ni ile siku ambayo Young Africans wapo dimbani Benjamin Mkapa majira saa 10 kamili jioni wakimkaribisha Club Africain kutoka kule nchini Tunisia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Nini ambacho mashabiki wa Young Africans wanatarajia siku ya leo? Karibu tuzungumze na mzee wangu. Yeye mapema sana yuko hapa uwanjani, anasubiri tu muda uendeende aende uwanjani. Amejipangaje kuhakikisha kwamba anashangilia mwanzo mwisho katika siku ya leo adhimu ya kuhakikisha kwamba pengine wanaisaka tiketi ya kushiriki hatua ya makundi kwa upande wa shirikisho mara tu baada ya kukwama kunako klabu bingwa barani Afrika. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Bruno Kalolela. Mzee, habari yako?
Salama salama, niko poa kabisa.
Uko poa? Mbona kama huna bashasha hivi, umepoa
Hapana, na bashasha kubwa, sema tuko Dodoma mpaka Dar es Salaam bwana, kwa sababu ya shughuli.
kutoka Dodoma mpaka Dar?
Ndio maana yake.
Kuna baadhi ya watu walikata tamaa, lakini wewe umeifunga safari.
Nipo ilipo, nipo nipo.
Ilipo Yanga leo mmekuja. Mmekuja ngapi kutoka Dodoma kwanza?
Mimi nilitangulia jana, lakini wenzangu baadhi wamekuja asubuhi na usafiri binafsi washafika.
Wameshafika. Vipi, kilichokutoa Dodoma mpaka Dar es Salaam pengine unatarajia kukiona kwa asilimia ngapi?
Nimekuja kufuata furaha ambayo nitaipata leo na kufanikiwa kuingia katika makundi
Kwa upande wa kombe la shirikisho?
kwa upande wa kombe la shirikisho.
Unaamini hilo kwa asilimia ngapi?
95.
95. Kwa nini? Maana hapo ndipo nataka. Kwa nini 95?
Ndio maana nimekuambia nimekuja.
Kwa hiyo na asilimia zako 95 kwamba mtatinga makundi.
Ndio maana yake.
Hizo tano unaziachaje hapo? Hebu tufafanulie.
Hizo tano za kujiandaa zaidi kwenda mpaka fainali ya shirikisho.
Tano za maandalizi kwenda mpaka fainali.
Ndio maana yake.
Umepiga hesabu za mbali sana mzee wangu.
Sana
Hesabu kubwa hizi.
sana sana.
Tueleze namna ambavyo unaitazama mechi ya leo kabla haijaanza, pengine itakuwa na ugumu sana.
Na kwa kweli itakuwa na ugumu, lakini sio sana, ila tunatarajia kupata matokeo.
Ugumu wa mechi unaitazamaje kwa upande wako? Kwa pengine itakuwa ni upande wa Young Africans au upande wa wageni ambao ni Club Africain?
Upande wa wageni itakuwa ngumu sana.
Upande wenu.
Rahisi.
Kwa nini upande wenu itakuwa ngumu wakati nyie ndio mko nyumbani leo?
Nakwambia kwa upande wetu itakuwa rahisi.
Kwa upande wa Waarabu, na Waarabu mnawaambia nini wanapokuja nyumbani?
Tunawapelekea salamu 4 4.
Ngapi? 4.
Naanza nazo nyumbani. Nimemkosa 3 lakini 4
Umemkosa?
3.
Club Africain unajua alimfunga Kipanga goli 7.
Akipanga na Dar es Salaam Afrika bwana. Mbingu na ardhi.
Ni mbingu na ardhi, Yanga na Kipanga.
La, unauliza tena Bi Zainab.
Mbingu na ardhi kumbe. Kwa pengine wao Club Africain waseme oh, tulimweza Kipanga na huyu tutamweza.
Wasahau.
Wasahau. Unawaambia kuna wachezaji gani ambao pengine watawapelekea hizo 4?
Hizo 4 wapo.
Twende hapo.
Kuna kina Faisal, kuna Mayele.
Mlitamka kiutaalamu.
No, Mayele.
Mlitamkaje? Wacha. Mnatamka kwa heshima na taadhima.
Lazima tuteteme. Tutatetema sana leo.
Labda mnatetema.
Mpaka mabega naona yatachoka.
Alikuwa anasema na hati eti oh, pengine asiwepo, sio hizi taarifa ulizisikia?
Nilizisikia, lakini si unajua jamaa upande wa pili hawakawii.
Upande wa pili tena
Propaganda hizo
wamewaanzishia.
wametuanzishia.
Nyinyi mnawaambiaje afu mechi yenu sasa?
Tunaambia waje washerekee, tusherekee pamoja.
Mnawakaribisha muungane. Kwa wale wasiotaka kuungana, maana kuna wengine leo watakuwa Waarabu.
Najua sisi tunawaambia wote washirikiane.
Kwa upande wa kocha Nabi, jana wakati kwenye mkutano na waandishi wa habari alizungumza kwamba yuko tayari hata kufa kwa ajili tu ya Yanga leo ipate furaha, mashabiki wafurahi. Hili kwenu kwanza, baada ya kusikia vile, mlipokeaje mashabiki kwamba kocha wenu yuko tayari yani kwa lolote ila tu Yanga ipate matokeo?
Tumehamasika sana. Tumehamasika sana baada ya kutamka vile.
Hamasika sana.
Unamwambiaje kocha Nabi?
Sisi tutakuwa wachezaji wa 12.
Mnawaahidi nini wachezaji? Kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wakifika uwanjani wao ni ona huyu huyu vipi, nyie vipi?
Hiyo sisi hatutamani. Sisi leo tuko kitu kimoja.
Shukrani sana.
Asante.